Habari na karibu sana. Leo kwenye mchoro wetu tutazungumzia kitu kinachoitwa status bar. Status bar ni hii hapa chini hapa kwenye AutoCAD. Ukitaka kuielewa vizuri, tutachukua status bar yetu halafu tutakuonesha ni jinsi gani inavyoweza kufanya kazi. Hapa tutakufungulia halafu utaiona status bar kwa vizuri zaidi. Hii ndio inaitwa status bar hapa ilipo. Kuna hiki hapa cha kwanza. Hii ya kwanza inaitwa ni grid. Ya kwanza kabisa ukiangalia hii ni grid mode. Grid mode ukiweka on utaona kuna mistari stari inapita. Kama ukiangalia vizuri kwenye hii picha karibu utaona kuna x and y axis. Mistari mistari mingi, hizi ndio grids. Huwa zina guide mtu kwenye kuchora. Ukiturn it off hutaweza kuona grids. Hii hapa inaitwa ni snap mode. Snap mode inajitegemea na yenyewe inafanya kazi kama grid. Hii snap mode kwa kawaida yake tuseme inaweza kufanya kazi. Let's say hapa hii ni grid yetu hizi hapa. Kutoka hapa mpaka hapa, ukija hapa inasema kwamba ni grid mode. Ni spacing ni 0.5. 0.5 ni nini? Ni ile unit yako ambayo utakaiweka. Okay. Na grid hii hapa ni snap. Hizi ni settings za snap, hizi ni settings za grid. Kwa hiyo tunaona kwa kabisa hapa ukichukua L ukiweka pale, nataka kuchora line labda kila sehemu nitakayopeleka, let's say turn it off, grid zipo on. Angalia hii nani yangu inavyocheza. Let's draw first grid hiyo hapo, nitakuelewesha vizuri inafanya kazi. Chora mstari utaenda juu. Ukiangalia vizuri hii grid ikiwa hii hapa snap mode ikiwa off, niki command line nikija nikiweka hapa naweza kuchora kuanzia hapa labda kwenda hapa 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 na kokote kokote pale nitaweza kuweka. Okay, lakini hii snap mode ikiwa iko on, niki command line utaona hii kasa inacheza kwenye zile sehemu ambazo ni kila baada ya 0.5 millimeter au 0.5 nini, hizi units zako ambazo umeweka ni 0.5. Hii grids ipo kwenye 0.5 0.5, na hii hapa hii grid is 0.5 na hii hapa snap ni 0.5. Kwa hiyo ikiwa na maana ya kwamba hutaweza kuchora sehemu yoyote, hii kasa yako utakayopeleka itakuwa inaenda kwenye kila baada ya 0.5 0.5 0.5, na hivi vibox vyote vilivyochorwa kutoka hapa mpaka hapa ni 0.5 mpaka hapa ni 0.5. Unaweza tukaconfirm labda kutoka hapa mpaka hapa utaona ni 0.5. Sawa. Ukija ukipima hapa mpaka hapa ni 0.5. Kwa hivi vyote ni 0.5. Unapowasha hii snap ina maana ita snap kwenye 0.5 0.5 0.5. Ikiwa off unaweza kuchora line kokote pale, hapa au hapa au hapa. Hapo utafanya majaribio alafu mwenyewe uta observe kitu ambacho kinatokea. Hii hapa info, do not worry about this one. Hii hapa ni dynamic inputs. Dynamic inputs zitaonekana baada ya kuweka command, itakuwa ina specify coordinates. Na kitu kingine ambayo ni uzuri wake zaidi inaweza kutusaidia ukiwa unataka kuchora labda mstari, itakuonyesha urefu wake, vipimo na angle. Ukibonyeza tab utaingiza angle, ukibonyeza pale kwenye tab tena utabonyeza labda urefu, nataka labda useme urefu unit zangu ziwe 20, halafu utapress tena tab. Okay, hii hapo ndio length ambayo ni 20, vipimo vyako ulivyoingiza. Nikitaka nibadilishe labda ni sawa, nataka niseme ni angle hiyo 45, uta press enter pale. Ukishamaliza uta press enter, utachora, utaona mstari wako okay. Ukija ukipima baadaye angle, ukipima labda sema kutoka hapa mpaka hapa, utaona ni ngapi, ni ile pale 45.
Hiyo ndo kazi yake. Na hii hapa ni grid, hii hapa ni ortho mode. Ortho mode tulishaelezea hapo mwanzo kwamba ortho mode ikiwa off, line yako unaweza kuchora vyovyote unavyotaka, utapeleka kwenye angle yoyote ile ambayo unataka. Lakini ikiwa on, hutaweza kuchora kwenye angle unayotaka, utachora tu x and y pekee. Yes. Na hapa kuna kitu kinaitwa ni polar track. Polar tracking kama unavyoona nilivyofungua hapa. Hii polar tracking ina uwezo ukiwa unatumia ortho mode yako ikiwa off, hapa unaweza kutrack labda mstari wako kwenye angle gani, labda say 45, 30, 23, 18, inategemea na angle ambayo unataka kwa wewe mwenyewe tu kutrack. Sasa hapa let's say tunaweka hii on, alafu inakuwa track yake ipo kwenye 45, na tunajua kwamba ortho mode ikiwa off unaweza kuchora mstari at certain angle, sio horizontal and vertical only. Okay, tutachora line yetu hapa. Tutaanzia labda tuseme hapa. Hapo polar track yako, na ukija hapo kwenye polar tracking inasema itatrack 45, 90, 135, 180. Okay. After that, excuse me, I'll call you later. Okay, tunakuja sasa kwenye line unachora. Ukichora hapo ya chini hapo, ukija ukiangalia ni 0, ukija ukipeleka somewhere hivi hapa ni ngapi? 45. Ukija ukileta hivi somewhere ni ngapi? 90. Ukija ukileta hapa somewhere 45 ile pale nyingine ambayo ni 135. Ukileta pale hii pale ni 180. Ukija ukileta pale ni 225, hapo 270, hapo 340, 315, hapo ni 0. Kwa hiyo ukija ukiangalia hapa tuliselect hii hapa sisi ambayo na 45, 90, 135, 200, 180, 200 something something, na hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo inakuwa ina track angle. Hii hapa inaitwa ni isoplane. Hii ni isometric mode. Unachagua sasa unavyotaka mwenyewe, kama ni isoplane, isotop, isoplane right. Hii mara nyingi nitakuelewesha hapa inavyofanya kazi. Let's say unataka kuchora mchoro ambao labda ni box lako, unataka lionekane kama 3D. Utakuja pale, utachukua, utaselect ipi isoplane, let's do this one, isoplane top. Kama ni isoplane top, ina maana utachora line yako hapa ya kwanza, ya pili utaichora hapa chini, ya tatu utaichora hapa hiyo. Ukishamaliza isoplane, let's say unataka sasa kuchora chini. Hapo umechora, nataka sasa kuchora isoplane left. Utahamisha pale, itakuwa inakupa option za kuchora huku, huku na huku hapo. Tunaifuta. Utaona hata hizi grid zinavyobadilika. Haya, nataka kuchora labda tuseme ni isoplane hiyo. Tabadilisha, nitachora hapo, nitachora hapo, nitachora hapo. Nikishamaliza, let's say nakuja tena hapa, nitaichukua hii labda hapa kwenda kule, nitaweka hii na hii pale. Let's say hii inaenda huku, hii hapa haitaweza kuja huku, itaenda huku na huku na huku chini na huku. Nikija nikibadilisha hapa, nitakuwa naweza kuja huku juu, nitakuwa naweza kuja hapa. Nikibadilisha hii, nitakuwa naweza kutoka hapa kuja hapa. Hii hapa unavyoiona sio 3D, hizi zote ni 2D. Sema tu unaweza kuchora kwenye mfumo wa isometric. Na hata nikitaka kutrim hii hapa hii, naweza kutrim zote hizi chap chap, inategemea ninavyotaka. Lakini ukichora kwenye 3D, hata ukija hapa kwa mfano labda unasema unataka kuiangalia kwa hivi, utaona hii nani jimbo lipo flat. Hata uki orbit hivi utaona kwamba hiki ni kitu ambacho kipo flat, lakini zile ni view tu ambazo unaweza kuzibadilisha kulingana na nini, kuzibadilisha na hii hapa hii mode. Ukitaka iwe off na turn off, unakuwa unaweza kuchora kama kawaida. Okay, I hope you understand. If you do not, karibu kuuliza maswali na chochote ambacho unataka. Hapa nasema ni object snap tracking. Object snap tracking, let's say tumechora rectangle yetu hii hapa.
Ukipress shift alafu ka press na right click itatokea kama hivyo. Press shift na right click. Baada ya hapo utaona hizi zote is temporary from midpoint and so and so and so and so. Sawa. Ukichukua hii item, let's say umechukua command yoyote, alafu umemleta kasa yako hapa. Hii hapa tunaita nini? Object snap tracking. Kwa hiyo hii object ina sehemu nyingi, ina end point, ina midpoint of this line or whatever. Kwa hiyo utakapochukua command yoyote itakuwa ina track object, nini unaita object inakuwa ina snap, labda tuseme hapa ni center, labda tuseme hapa ni end. Hivi ndivyo vitu ambavyo unaweza kuvipata. End point, hapa ni midpoint. Lakini ukija ukiturn hii off, alafu let's say unataka kuchora mstari, ukileta okay, what's going on? Object snap, object snap tracking. Okay, hapa kuna vitu viwili, kuna object snap na object snap tracking. Ukiturn hii off, hata ukileta hapa, ukija ukitafuta hapa, hutoweza kuipata. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa ni kuweka hii hapa nini on, object snap iwe on. Kwa hiyo ukija hapa kwenye baada ya hii, hizi zote mbili huwa zinategemeana. Kuna object snap tracking na kuna object snap. Ili iweze kufanya kazi lazima hii hapa iwe on. Hii tunaita nini? Object snap. Sawa. Na hapa kuna kitu labda nikueleweshe vizuri. Kwa mfano umeona hii hapa ni object snap tracking na object snap ipo on. Ukiturn hii off, unao uwezo wa kuchukua hii na kuileta hapa, kuichukua hii na kuweza kutrack object snap, object yako ukaiweza kuisnap. Nini wanasema object snap tracking. Unaweza ukaleta hii nyingine hapo ukaja kufanya hivi ukapata zile tracking zile pale. Ukija hapa object ikiwa off snap, hutaweza kupata tracking kwa sababu object snap yenyewe itakuwa umeifunga. Kwa hiyo object snap zinazoweza kuzipatikana ni hizi hapa. Kuna endpoint, midpoint, center of the cycle, geometric center. Kwa hiyo unaweza kuzitiki hapa object zako ni sehemu gani labda ya object unaweza kusnap. Ndio maana hapa akasema nini? Object snap. Sio hii hapa ni object snap tracking. Sawa. Ikiwa iko off, labda tuseme chora cycle hii hapa. Alafu nataka kuchora line. Object snap yako itakuwa ile pale, lakini tracking hutoweza kuipata tracking. Lakini ukija ukiweka on hii, alafu kaja ukataka kuchora cycle ile pale, utaipata cycle ile pale, alafu tracking yako utaanza kuweza kuipata. Utajua kwamba okay, hapa nikichora line hapa, ile line itakuja kupita center of this cycle. I hope you understand this one. And then hapo utachagua vile vitu ambavyo unataka uweze kuvisnap kwenye object kipindi ukiwa unatumia AutoCAD. Sawa. Kwa mfano labda hapo kuna tangent, nikiweka on hii tangent, okay. Nitaka kuja kuchora line hapo kwenye cycle yangu. Let's let this one line hapo. Tangent yangu, tangent of the line, okay, there is no tangent over there. Lakini tunataka tuchore cycle, tuchore hii hapo. Let's say move this one here. As you can see here, nimechukua hii hapa, nikija nikiileta hapa itasema kwamba ile pale ni tangent. Nikitaka kuleta hapa maeneo haya hapa itakuwa ni tangent of the line. Uki extend utaona ile pale unapata tangent. Ukitaka kuchora line nyingine utachora pale, labda sema nataka hiyo tangent of this cycle here. Ukichora ukifikisha pale utaweza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii tangent imekuwa iko on. Tukiweka off, alafu nimesema nimechora line, labda nachora line yangu hapa, nikileta hapa, hata niifanye vipi, hata ikishafika kwenye tangent haiwezi kuonesha kitu. Sawa. Na zingine zingi kuna parallel, kuna perpendicular, kuna intersection, kuna node, kuna quadrant, inategemea na mwenyewe unataka kutrack kitu gani kwa muda huo. Sawa. Ukija hapa anatuambia kuna transparency mode.
Hii transparency sijaifanyia kazi vizuri. After the next tutorial itakuwa ni ku recover zile zote ambazo hatujazifanyia kazi hapa kwa muda. Ukija hapa kuna show annotation value, enter new value for annotation. Okay, this one will do into next video kwa sababu video yetu itakuwa ndefu sana. Na hapa unaweza kuchagua view nini, view zako unazotaka, labda drafting, special, whatever. Hapa unaweza ku add monitor. Hapa utatumia ni vitu gani unataka kuviona hapa zitumike kwenye scale yako, kama ni engineering whatever, utabadilisha hapo. Hapa kuna nini unaitwa quick properties. Quick properties inategemea na utakapo select kitu chochote itakuwa inaonyesha quick properties yake at the time. Okay, na hapa kuna mambo ya ku isolate and hide the object. It depends, select hiyo hapo, nitachukua ile pale, itakuwa isolate, itakuwa itaficha zile zingine, italeta zile zingine. Nikitaka labda ku hide object nita select ile one, nikiselect ile one, nikihide itapotea ile pale. Okay. Hapa kuna masuala ya graphics, unataka kama kuwa on acceleration graphic. I'm not good into that one. Okay, hapa nasema system variable monitor, haya ni mambo ya advanced more. Ukitaka kuja hapa ni customization. Sasa utakuja hapa utatiki vile vitu ambavyo unataka vionekane au utaondoa vile vitu ambavyo hutaki vionekane. Hivi vyote vyenye tick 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 ndio vitu ambavyo unaviona hapo kwenye status bar. Vile vyote ambavyo havina tick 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 ndivyo vitu ambavyo hauvioni. Let's say kwa mfano nikiweka hii coordinate utaona kitu kimeongezeka pale, zile pale coordinate zinaonekana. Nikificha coordinate hazionekani. Coordinate ni nini? Coordinate ni sehemu ambayo utakaopeleka hii crosshair yako. Unaona jinsi utakavyopeleka hapo chini na panabadilika. Nikileta huku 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 hapa chini panabadilika. Okay. Hizo ni baadhi ya kazi za hizo nini tunaita hizo kwenye nini status bar yako, hizo tools ndo zinafanya kazi hizo. Next video tutakuja kumalizia zile tools ambazo hatujaonyesha kazi yake. Asante na usikose somo litakalofuata. Kama umependa unaweza kulike, kusubscribe ili uweze kuona somo litakalofuata tutafundisha nini hapa Ofmae Cad. Ili watu wengine wazidi kuona zaidi video zetu, unaweza kubonyeza like hapo na kushare na watu wengine wakajitazama, wakajifunza kwa kupitia Ofmae Cad. Nawapenda wote, karibuni sana kwenye somo litakalofuata.